Dakika za mwisho tunaipeleka inakuwa ni Njombe FC, kwa maana ya sasa tunaenda kuwa na club ambayo itakuwa na sense of ownership ya mkoa mzima wa Njombe. Njombe mji ilikuwa ipo sana ki halmashauri ya mji wa Njombe, lakini sasa tuna Njombe FC ambao ni ushauri na maoni ya wadau wengi ambao wameyatoa, na sisi wenyewe tumeona sasa umefika muda ambapo tunatakiwa sasa timu yetu iwe ni Njombe FC, kwa maana ya mkoa mzima wote utangazwe na hii klabu yetu pendwa ya Njombe FC ambayo naomba nitoe taarifa hii kwenu. Tangu tulipopokea hili jukumu tuliweza kumaliza ile ingwe ya mwisho iliyobaki, duru ya mwisho ya ligi ile daraja la pili, na tukafuzu kwenda hatua ya 8 bora ambapo kituo kilikuwa Mwanza, na tulikuwa tumeenda kule. Wananjombe tuliwaomba michango, wengi walituunga mkono na tuliweza kwenda ile safari na hatimaye tukarejea. Kama ambavyo kwa sisi Njombe FC tuliweza kufanikiwa kubaki kumaintain kwenye nafasi ya ligi daraja la pili, kwamba hatukufanikiwa kwenda daraja la kwanza kwa maana ya championship, ambapo sasa haya madaraja yamebadilika. Hili ligi daraja la kwanza linaitwa championship na daraja la pili ndio daraja la kwanza. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tumebaki daraja la kwanza, tunapambana kwenda championship na baadaye ligi kuu. Sasa tunashukuru Mungu tumeweza kuimaintain nafasi ya ligi daraja la pili ambayo kwa sasa ni ligi daraja la kwanza, na kwa hiyo msimu wetu umeisha, na sasa tunaenda kujipanga kwa ajili ya usajili wa kikosi chetu kwa ajili ya kuanza msimu wetu wa msimu mpya wa ligi, ambapo tumeanza mikakati. Tulikuwa tumejifungia jikoni, tunaendelea kuipika ili tuje tuwaeleze wananjombe ni mipango ipi tunaenda nayo ili kuhakikisha tunakuja na kikosi bora kilichobeba sense of ownership ya mkoa na ambacho kwa kweli wananjombe wote tutaungana kuisapoti, na ili tukianza mashindano haya sisi tunaanza ni moja kwa moja tunaenda ligi kuu. Ina maana kwamba tutaenda hili ligi daraja ya kwanza, tuna uhakika wa kushinda na kwenda championship. Tukiingia championship pale ni kwa wanaume, na sisi tunajipanga kiwanaume, tunahakikisha tutapita, tutaenda ligi kuu. Hiyo ndio dhima ya wananjombe wote kwa ujumla. Sasa mipango tulionayo kwa sasa, tunatarajia Jumapili tarehe 22 tuweze kuitisha mkutano mkubwa wa wadau wetu wa Njombe mji ambayo kwa sasa ni Njombe FC. Mkutano wetu tutaufanyia katika ukumbi wetu wa Turbo, ambapo washiriki ndio hapo washiriki wa ule mkutano, ili tuweze kuisema ile mipango ambayo tumeipanga, na baada hapo tupate mashauriano na wadau wote wa mkoa wa Njombe. Tunatarajia kuwa na washiriki wafuatao wa kimkakati. Washiriki namba 1, tutakuwa na wadau au wanachama wetu waliokuwa wa Njombe mji, ambao sote kwa pamoja tumelilia kwamba klabu hii sasa iwe ni Njombe FC, kwa maana ya iweze kumilikiwa na mkoa mzima. Kwa hiyo wale waliokuwa wanachama wa Njombe mji wote tumewaalika, ni wadau mkubwa katika hii transition ambayo tunaiendea. Kwa hiyo utakuwa na hao washiriki. Washiriki wa pili ni maafisa michezo wetu wa halmashauri zetu zote 6 za mkoa wa Njombe, tutakuwa nao. Na baada ya hapo tutakuwa na wenye viti wa vyama vya mpira, viongozi wa vyama vya mpira kwa maana ya katibu, mwenyekiti na katibu wa vyama vya mpira katika wilaya zetu zote, wote tutawaomba wahudhurie. Lakini baada ya hapo tutakuwa na wale waratibu. Najua tunayo mashindano ya wabunge ambayo yamekuwa yakiendeshwa kwenye halmashauri zetu au kwenye majimbo yao. Sasa wana wale waratibu waliokuwa wanahusika kuyaratibu yale mashindano. Tunaamini sio wabunge wenyewe wanayoyaratibu yale mashindano, wapo viongozi wake. Basi wale wote viongozi wao wawili au watatu tutahitaji kuwaalika kwenye ule mkutano. Na mwisho tutawaalika voluntarily wamiliki au viongozi wa vilabu mbalimbali vilivyopo katika mkoa wa Njombe ambao vinashiriki ligi za wilaya, ligi za mkoa, ligi mbalimbali, wengine ipo tu ligi zile za kata. Wote tutawaalika wafike ili kwa pamoja tutakaa mkutano ambao tunakutanisha hawa wadau ambao nimewataja hapo juu, wote kwa pamoja Tutadadavua, tutashauriana na mwisho wa siku tutafika na maazimio ambayo ndiyo yatakuwa dira na mwongozo wetu katika msimu huu ambao tunauendea, ambao nimesema ni msimu wetu, tunaenda kuwasha moto ni moja kwa moja mpaka ligi kuu. Sasa moja ya ajenda ya pili itakuwa sasa ni mikakati ya namna gani tusimame. Tunataka tutoke kwenye uombaomba. Tunataka tutoke kwenye timu inaenda Makambako ndio tunaanza kuhangaika mafuta. Kwa tunataka tujengee misingi hii klabu iweze kupata wapi fedha, iweze kusimama vipi kwa miguu yake ili tuweze kusonga mbele. Tunao mchakato, tunashukuru mkuu wa mkoa yupo pamoja na sisi bega kwa bega. Tuliteua bodi ya wakurugenzi ambayo ipo chini ya mwenyekiti Shikamoo Parachichi, wote tunamfahamu, Erasto Ngole anaisimamia ile bodi ya klabu yetu. Wote kwa pamoja tumeungana kuhakikisha tunapambana, tutafute wadhamini wanaoweza kuidhamini timu yetu, lakini pia kila mwananjombe mahala ambapo yupo tunatamani tumjengee wivu, aone wivu wa kuipenda timu yetu, na hatimaye timu yetu iweze kutekeleza yale matakwa ambayo wananjombe wanayataka, kupeperusha bendera ya Njombe, kufanya vizuri na kuutangaza mkoa wetu na kutangaza vivutio vyote tulivyo navyo na kutangaza kazi zote zinazofanyika katika mkoa wetu wa Njombe. Kazi hii itafanywa na klabu hii ya Njombe FC ambayo ndiyo itaenda kupeperusha mkoa wetu wa Njombe. Tuna mambo mengi ambayo tunayafanya, tuna vilimo, tuna kila kitu, wote tunajua, tuna shahidi. Tuna kilimo cha mbao, cha matunda, cha mahindi, tunayo madini, tunayo makaa ya mawe. Haya yote tunajua klabu yetu ya mpira Njombe FC itaenda kuyatangaza na kuwavutia wawekezaji waje katika mkoa wetu waweze kuwekeza, na hatimaye uchumi wa mwananjombe kupitia Njombe FC, uchumi wa wananjombe uweze kubadilika. Kwa hiyo ndiyo mipango ambayo tunayo. Tunawaalika sana wadau hao ambao nimesema hapo juu na wapenzi wote, tunawaalika Jumapili tarehe 22 tukutane katika ukumbi wa Turbo kuanzia saa 5 asubuhi. Tutakuwa na huo mkutano utakaoenda mpaka hapo tutakapokuwa tumezimaliza ajenda zetu za siku hiyo.